Tunataka tuangalie hapa Kenya yenyewe. What are the ideologies za political parties? Hi guys, what's up Kenya? Karibuni tena sana hapa ndani ya Agenda 254 ndani ya WeTV, ikiwa basi ni sauti na kioo kwa jamii. Sasa this time tunaendelea pale IEBC, tuangalie IEBC wana nini sahii. So waligazeta the candidates na parties na pia polling stations za hii by election yenye ina come through 26 February. Na just allow me to take you kwa hizo numbers. So kuna Isiolo kuna the political parties zenye zimesimamisha candidates kule. So kuna three political parties, then Muminji ward kuna seven political parties. Upande wa Evurore kuna eight political parties na one independent candidate, alafu na West Kabras huko ndio kuna six political parties. And if I may say, there is a kama vile tulishuhudia katika the first by elections zilifanyika later last year, ilikuwa last year huko, na kulikuwa na venye Mount Kenya political parties hazikusimamisha wasee hiyo side ya Mount Kenya, waliamua kusimama na DP, DCP kusimamisha. So this time pia DCP haijasimamisha na wameenda wote West Kabras. By the way, DCP imesimamisha huko, but kuna new political parties zimekuja, zimekuwa very dominant. Tuko na chama ya Sonko, NEDP ama NEDP, ya Sonko hii imesimamisha candidate kwa kila ward. Imagine hadi Isiolo wamesimamisha msee, Muminji wamesimamisha msee, West Kabras wamesimamisha msee. Then it is also important to note kuna this new political party inaitwa Kenya Moja. By the way, imesimamisha wasee kwa Evurore na Muminji ward. Hizo ni side za Embu zenye kuna lot of political events zimekuwa zikihappen. So this brings us to this discussion ya why are there so many political parties currently as we get towards 2027 general elections? So tumekuwa tukiona political parties zimeform, kila mtu anataka kuform political parties. Kitu ya kwanza, maybe just if I may just give this analysis ya, you see, Kenya is a multi-party democracy toka ile section 2A ya constitution ikuwe scrapped na Moi back in 1992, if I'm right, hiyo date 1990 1992, hiyo time, after imekuwa scrapped na Kenya ikakuwa multi-party democracy courtesy of vitu nguvu na the mighty call by the people, the civil society, the church na kina Matiba na Raila Odinga. So Kenya imekuwa more of a multi-party democracy na chama si moja kama kitambo kama KANU. So kila mtu ana feel hiyo need ya lazima form political party. So kuna party zenye ziko regional, kuna zingine ziko national, but kila party inafaa ikuwe national by the way, according to the Office of the Registrar of Political Parties, kila party inafaa ikuwe national. So in this new wake ya kila mtu ana form political parties, by the way, ndio maana unapata parties kama Kenya Moja zina come through. But then speaking of Kenya Moja, sijui you guys have noticed, Kenya Moja ilikuwa a movement yenye iko associated na kina Gathoni Wamuchomba, Sifuna, Caleb Amisi. So I do not know whether hii Kenya Moja yenye wameform it belongs to the likes of Gathoni Wamuchomba, because pia hivi majuzi tumeona Gathoni Wamuchomba ni kama ameditch side ya Ruto, amekuja side ya kina Sifuna tena. So you see, Gathoni Wamuchomba yeye amesema ako development oriented, yani enda siasa yake ni ya development. So I wouldn't be the judge of that. You see, politics nayo ni kama mtu mwenye hafichi uchi, lazima atazaa. So hii politics lazima tutajua, lazima tutajua. So hapa inaweza kuwa it's not clear, but as we get towards to 2027 tutakuwa tunajua either Gathoni Wamuchomba ako kwa Ruto ama ako kwa Sifuna, by the way. So another thing yenye naweza tu in this IEBC and these political parties zime come through, tunajiuliza, even as people form new political parties, very many political parties, are these political movements in terms in form in the name of political parties, are they ideological movement? Are we joining political parties ama are we forming political parties because of ideologies? Kuna vyama viwili hapa, let me just say before niende ma US huko kwa ma Republican na Democratic Party, tutataka tuangalie hapa Kenya yenyewe, what are the ideologies za political parties? ODM imekuwa na one of the biggest political parties, the longest political party yenye imekaa hapo sana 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 ni ODM. Ukiangalia ODM, Ideology zake ni more of kupigania haki za wananchi because imekuwa opposition manze na imepigania haki sana. Mwanzo Enigma, the late Raila Odinga, amepigania haki ya wasee sana. So watu wakiassociate ODM na Raila wanaona hii ni chama ideology yake ni kupigania wanyonge, especially utapata wanaongea kuhusu cost of living. UDA pia ideology yake, if I'm getting it right, by the way mtaniambia, mi naona according to ideology yake venye nimeangalia, back in 2027 ilikuwa ideology yake ni kazi ni kazi, kazi ni kazi. So watu wanang'ang'ana hapo ni kazi ni kazi, kila kazi ilikuwa ni ile wheelbarrow. So ideology yake ilikuwa more of economical. Haikuwa na mambo ya kupigania wanyonge, and then it got power sasa. So sasa hivi tunasikia stories za Singapore. So sijui kama ideology yake itakuwa more of Singapore kwa sababu ideology yake ilikuwa more of kazi ni kazi, bottom up. So mtatuambia by the hizi political parties zina form, nyinyi mna join juu ya ideologies au mna join juu sasa mna identify nazo, maybe ni political party yenye iko na background base ni ya home kwenu, so unaamua by the way acha ni join juu ni ya kwetu. So but again, you can just tell me in the comment section, are you joining political parties because of ideologies, and which are those ideologies that mnaweza taka political parties zikuwe juu? Ukiona in other democracies people are joining political parties basically because of ideology. Of course watu wana form political parties wapate power na wapate resources, but again there's always the ideological. Hata mliona Sifuna last time akisema akiwa kwa Yvonne Okwara pale Citizen, alikuwa zile za if ODM joins Ruto then the ideologies zimezima. So as we finish up on this, tungetaka kujua, by the way, why will the party avoid certain words? Tungetaka tu kujua because I've been taking note on this IEBC gazettement. Nimerealize DCP haijasimamisha candidate upande wa Mount Kenya, and which Mount Kenya, by the way, either it's Mount Kenya East or West, it is the stronghold of DCP as per se. Why will they not field a candidate in that ward? And by the way, DCP did not field a candidate back then in during the first by-elections. This time haija field by-election tena. So DCP pia as a ODM pia haija field by candidates Isiolo, haija field candidates Evurore, imefield candidate West Kabras. So what are the things zenye mnaweza amua manze, mbona tusifield candidate? Because kuna history ya zoning and zoning and zoning. Last time walikuwa wameamua wanasema kama ni stronghold yako tunasimamisha. So by the way, Isiolo pia Jubilee imesimamisha. Then yeah, kuna some wards pia hata ile chama ya DP, chama DP ya the former speaker who was Attorney General hajasimamisha. Kuna places zenye hajasimamisha. So as what are some of the reasons zenye zinaweza fanya mpaka mtu asisimamishe huku? Of course kuna the talks that oh, hii si stronghold, but DP hata kama ilishindwa last time Mbeere North, it's still the stronghold. But hata ukiangalia one of these MCAs seats zenye zimetoka ule one of, if it's not Muminji ama Evurore, huyu jamaa alikuwa wa DP, mbona DP haikusimamisha msee? But again kuna a lot of things kwa politics manze, maybe watu wataka kuharibu resources and then maybe kuna wana feel hii kitu already imeshindwa na this, ama watu watatumia a lot of money ama a lot. Unajua pia it's unajua kuna some ego games in politics yenye unaamua manze hii nikishindwa inakuwa mbaya tu nisisimamishe. So as I finish up, ndo mi nikitaka kuuliza the question, the big question nitakuuliza ni basically, why are we joining political parties? Why would you as a person, mimi as Hassan, why would I join a political party? Is it because of ideologies? Is it because of whatever the party stands for? Ama it's because there's something in me kwa hiyo party? Because inaweza kuwa ni interest, inaweza kuwa ni ideologies. And as these political parties zimeongezeka by the way, so we are likely to see a lot of aspirants. So ma aspirants wengi watakuwa wamepata, it's a win for the aspirants kwa sababu tutaona kutakuwa na independent candidates wengi, kwa sababu ukikosa ticket ya hii kitu unaweza enda kwa hiyo nyingine.